Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Temeke walioko hapa, wajumbe wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge, naibu meya, katibu wa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa walioko hapa, mabalozi wote wa nyumba kumi, wajumbe wa serikali za mitaa walioko hapa, wadau wakiongozwa na dada yetu Joyce Kilia ambaye ni mwelimishaji, wa machinga wakiongozwa na ndugu yetu Rioba na timu yako kutoka Temeke, tunafahamu hapa wamachinga wote, vijana wenzangu wa bodaboda walioko hapa, vyama rafiki vilivyoko hapa, maana Chama cha Mapinduzi kinaongoza dola, lakini tuna vyama rafiki viko hapa, kwa sababu jambo la sensa halina chama. Hapa natumai haya, mwenyekiti wa wenye viti ndugu yangu Oswin Teja ambao ni umoja wa vijana wa jogging Temeke, yuko mwenyekiti na makamu wake na katibu. Nimeona vijana wa jamii mpya, vijana wote wa jogging, waheshimiwa madiwani wote tena ambao pia ni wajumbe wa halmashauri kuu kama nilivyowataja mwanzoni, na viongozi mbalimbali walioko hapa na wananchi wenzetu. Habarini za asubuhi, mambo vipi? Mimi wala sina hotuba ndefu hapa, na wageni rasmi wa siku hizi huwa hatuna hotuba ndefu, kwa sababu kutoa hotuba ndefu watu watasahau yale ya msingi ambayo mheshimiwa mbunge ameandaa hapa. Na ukizingatia katika tukio hili tayari tumeshafundishwa. Nikupongeze sana mheshimiwa mbunge kwa kuandaa wakufunzi ambao mimi nipo hapa tangu saa 1 asubuhi. Tumejifunza na tumesikia. Hongera sana mkufunzi wetu, kwa niaba ya mchumi wa halmashauri ya manispaa Temeke, rafiki yangu Oswin, umefundisha vizuri na tumeelewa sana. Ndugu zangu wananchi wenzangu, kama yalivyosemwa na viongozi wengine wote walioko hapa ambao wako meza kuu na maeneo mengine, ndugu zangu, hili ni tukio kubwa mno. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa mbunge wa Temeke, dada yangu Dorothy Kilave. Kwa kweli umefanya tukio kubwa na la mfano kwa taifa letu. Mimi huwa napita pita katika mitandao ya kijamii. Tangu ulivyonialika kwa kuniandikia barua kwamba niwe mgeni rasmi katika tukio hili, nilianza kufanya utafiti Tanzania kutizama ni mbunge gani katika nchi hii aliyefanya tukio kama hili. Lakini nimeona hakuna. Wewe ndio mbunge wa kwanza Tanzania kwa mipango yako na kwa ubunifu wako umefanya jambo kubwa. Tangu saa 12 tuko hapa, vijana wa jogging zaidi ya 500 tumekimbia mitaani. Kwa kweli umefanya jambo la ubunifu mkubwa sana. Lakini pia nikupongeze kwa ushirikishwaji wako, kwa sababu katika tukio hili hakuna uliyemwacha. Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ipo, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ipo, wenye viti wa mitaa wapo, madiwani wapo, na meya ndio umenitwisha na ugeni rasmi. Wajumbe wa nyumba kumi wapo, nani tena mwingine ni hamasa wapo, boda boda na umoja wao wapo, wamachinga wapo, vyombo vya habari vyote vya Dar es Salaam vipo, na waona hata vijana wangu wa TMC nao wapo na wengine. Kwa hiyo ni tukio kubwa, lakini namna ulivyotengeneza ushirikishwaji, naamini ujumbe utafika. Na namna ulivyoandaa na matukio yote, ikiwa tutayaweka katika mfumo huu, basi tutaisaidia sana nchi yetu katika kufikisha ujumbe, kwa sababu watu tulioko hapa, kila mtu anayetoka hapa atafikisha taarifa. Katika matukio sisi huwa tunaangalia si wingi wa watu, ila wingi wa uwakilishi, kwa sababu watu wanawaongoza watu.
Kuna matukio unaweza ukatizama ukaona watu wamejaa, lakini watu wote wanaweza kuwa watu wa aina moja. Lakini tukio unaweza ukaona lina watu wachache lakini muhimu, lakini ukilitazama unaona lina uwakilishi wa kona zote, kama nilivyoanza mwanzo kutaja katika protokali. Kwa viongozi mnapotualika tunatizama. Kwa hiyo nikupongeze sana mbunge. Eneo kubwa ulilofanikiwa katika tukio la leo ni namna ulivyouseti uwakilishi. Hakuna aliyebaki. Temeke oye! Kilave oye! Madiwani oye! Ndugu zangu, mengi mazuri na ya ufundishwaji katika tukio hili yamezungumzwa. Mimi nikazie tu machache. Swala la sensa, ndugu zangu, ni la kitaifa na ni la msingi sana. Lazima tutambue sensa ni jambo la msingi, na bila sensa hatuwezi kupanga mipango ya maendeleo ya taifa letu. Wazee wetu ni mashahidi, nchi yetu ilipotoka sipo ilipo sasa, lakini yote ni kwa sababu ya mipango mizuri ya maendeleo inayopangwa baada ya kujua takwimu mbalimbali za watu. Na watu waelewe, sensa sio tu kuhesabiwa ukafika hatua tukakuhesabu wewe tukasema ni mmoja, au Watanzania tuko milioni kadhaa. Haishii tu hapo. Katika sensa jambo la msingi linalohitajika ni takwimu. Na ndio maana niwaombe sana wananchi wenzangu, tutoe ushirikiano katika takwimu. Atakuja afisa wa sensa, usimnyime taarifa. Hata anapokuuliza una mbuzi wangapi, usimnyime taarifa, kwa sababu Tanzania leo tunafungua milango ya kimataifa ya ufanyaji wa biashara. Tunataka mama yetu Samia kama alivyoifungua katika nchi za Uarabuni, Tanzania tuwe na uwezo wa kupeleka nyama, kupeleka mifugo na kupeleka mazao mbalimbali. Sasa hatuwezi kukadiria ikiwa hatujui sisi tuna mbuzi wangapi, tuna ng'ombe wangapi. Kwa hiyo ukiulizwa una kuku wangapi, wala usishangae. Lengo ni kupata taarifa za msingi za kimaendeleo zitakazotuwezesha kupanga. Hapo mupo ndugu zangu? Wapo watu wanasema sasa sensa tutaanza kuulizana mimi na mifugo mingapi, yeye ya nini? Jamani, hizo taarifa ndio za msingi. Ukiulizwa hata kama una njiwa wangapi, wewe sema. Kwani leo tunavyozisikia data za nchi za wenzetu, nchi fulani inaongoza kwa kitu fulani, ni kwa sababu gani? Kwa sababu wana taarifa sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, tutoe taarifa sahihi za takwimu kadri afisa wa sensa atakavyotuuliza, na usiogope. Taarifa zile ni kwa matumizi ya kitakwimu, kwa sababu tunajuana sisi vijana wa Dar es Salaam. Wapo watakuuliza unafanya shughuli gani? Vijana wa Maka mupo? Wewe kama ni kijana wa bodaboda sema mimi kazi yangu bodaboda. Hapa Dar es Salaam tunajuana vijana. Unaweza kumkuta mtu asubuhi amevaa suti yake safi kabisa, anaelekea kule mitaa ya Samola. Yawezekana kazi yake ukawa hujui. Sasa yule tukikutana naye mtaani huku, si wapo, si ndio eh? Anaweza akaona aibu akiulizwa na mtu wa sensa, shughuli yako nini? Na shughuli zetu wale si tunawajua. Sema wala usiogope bwana, mimi kama Mission Town, wewe sema mimi shughuli zangu ni Mission Town. Ila zile za ujanja ujanja usitaje. Tunazo shughuli nzuri nzuri, tunazo za kilimo, tunazo za ufugaji na kadhalika. Kwa hiyo na mvua hii inanyesha ni baraka ya tukio letu. Niwaombe sana tutoe taarifa sahihi na zoezi hili lifanikiwe ili liende vizuri, watu waelimike na wote waweze kuelewa. Na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tukalihimize kapate uelewa kama ambavyo leo watu wamejitokeza katika kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama. Niwachekeshe tu kimoja, wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya. Nilikutana na mtu mmoja kuonesha tu uelewa wa uchukuaji wa fomu za uchaguzi. Akawa ananisumbua sana kunipigia simu. Mwisho ananipigia ananiambia, Mstahiki Meya, mimi nimechukua fomu ya ukatibu wa wilaya. Kidogo na mwingine naye yuko na mwenzake, mimi nimejaza ukatibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Sikustuka, lakini nikasema Elimu ya zoezi la watu kushiriki katika uongozi limefika, limefanikiwa. Mpaka mtu anaenda kuchukua fomu ya ukatibu wa wilaya kahamasika tu uongozi. Hajui katibu mwajiriwa, katibu wa mkoa. Kwa hiyo nikachomekea hilo zoezi la sensa nao lipate uelewa mkubwa, watu waelewe kama tulivyojitokeza katika kuchukua fomu za Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, tuko pamoja na wapenda sana, tuijenge Temeke yetu. Tualikane katika matukio na tutashiriki kwa umoja wetu. Asanteni sana.